Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu kwenye GG Podcast, Maisha ni Hadithi, nami Mohammed Ghassani. Leo kwenye Maisha ni Hadithi, twende sio kwenye hadithi, lakini kwenye wasimuliaji wa hadithi. Wiki iliyopita, mara iliyopita, tulikwenda katika moja ya hadithi za msimuliaji wa hadithi Ali Saleh Abato, hadithi ya Msafiri. Leo nitakuwekea hapa mazungumzo ambayo nimefanya na msimuliaji mwingine wa hadithi. Huyu anatokea upande wa pili wa muungano wa Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara au Tanganyika. Ni Bwana Mohammed Lupinga, MuddyB, Mwanaharakati anavyojiita katika mitandao ya kijamii. Kijana ambaye ana umri mdogo, lakini ambaye hata katika umri wake mdogo alio tayari ameshatimiza kazi kubwa sana katika uandishi wa fasihi ya Kiswahili, akiwa ameandika vitabu kadhaa vya riwaya pamoja na tamthilia. Na kwa hakika ni jambo ambalo binafsi baada ya kusoma baadhi ya kazi zake kupitia mitandao ya kijamii na kuziagizia kazi zake nikazipata, nikaona nikae naye nilipokwenda nchini Tanzania, nikakutana naye tukazungumza mawili matatu kuhusu kazi zake. Na hapa nakuchezeshea mazungumzo yangu na yeye. Yeye ni msimuliaji wa hadithi, kwa hivyo yeye mwenyewe pia ni hadithi. Karibu sana.
Asante sana ndugu mwandishi.
Naam, tuanze la mwanzo kabisa. Nimepata bahati ya kusoma baadhi ya vitabu vyako ambavyo nimepata kutoka kwako, na kitu kimoja ambacho nimekigundua ni kwamba unatumia lugha rahisi, nyepesi ya mitaani kuwasilisha hadithi zako.
Ndio. Mm,
Nataka tuanzie hapa lugha kwanza.
ndio.
Kwa nini ukachagua kuwa mwepesi kiasi hiki?
Ah, mimi nimezaliwa katika mazingira ya Uswahili. Mimi Uswahili sijahadisiwa, Uswahili nimeuishi. Vile visa vya Uswahilini nilivyoviona nimehisi au nimeona bora niviweke kwenye vitabu ili watu wajue tunaishi vipi. Ndio maana sijifichi kama mimi Mswahili na naishi Uswahilini na wala sijuti kuishi na kuzaliwa Uswahilini. Na naweka katika mtindo wa ucheshi ili mtu asijisikie anachoka.
Bora umetaja kwamba umezaliwa na kukulia Uswahili, na hapa ndipo ambapo nitakuja swali la pili sasa. Haya, tupe uzao wako. Wewe ni mtu wa wapi? Umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Manake umetaja vizuri kwamba ni Mswahili wa Uswahilini.
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam tarehe 25 mwezi Aprili 1984 hospitali ya Muhimbili, nikachukuliwa nikapelekwa Ilala, baadaye nikapelekwa Tandika Kilima Hewa, baadaye mama yangu akajenga nyumba Kiwalani, hiyo miaka 80 mwishoni. Tangu hiyo 80 mwishoni, nafikiri 89 mpaka anakufa mwaka 2000, mimi nipo Kiwalani. Nimekuja kuhama Kiwalani nilipokuwa mtu mzima kwa kujiweza, nilipojenga nyumba yangu mwaka 2016. Kwa hiyo hiyo ndo short story ya
Manake unakusudia kusema hivi umeishi kwenyewe Kiwalani. Manake ulikuwa kwa mtazamaji ambaye anaangalia kipindi hiki hivi sasa popote pale alipo, akiulizwa akiambiwa Kiwalani ni wapi, ili kuunganisha na Uswahili utamwambiaje?
Kiwalani iko wilaya ya Ilala karibu na uwanja wa ndege. Naweza kusema upande wa ukiwa barabarani Nyerere Road, ukisimama pale Vingunguti, kama unaenda airport, upande wa kulia Vingunguti, upande wa kushoto ndo Kiwalani. Kuna njia kabisa imeandikwa bango pale Kiwalani. Huo mji mmoja huo, enzi hizo tuliozaliwa sisi, kulikuwa na Waswahili wengi. Si nyumba nzuri, nyumba nzuri unahesabu. Ukiwa nyumba nzuri pale hata kusogea getini msogea. Kuna mbwa mle ndani mle. Huo ndo Uswahili wenyewe ulikuwa hivi. Ilikuwa burudani sana. Na kama unavyojua watoto wa Kiswahili tena. Anazaliwa hapa, akaenda shule, akirudi, kishavua nguo anaenda kuzurura. Mimi kwa nikirudi shule saa 6 pale, sirudi tena mpaka saa 4 usiku nyumbani. Naenda kufanya michezo kwa Waswahilini. Na unakutana na visa vingi, mara niko Temeke, mara niko Kipawa huku, mara niko Vingunguti, michezo mingi ya kitoto.
Majina ya vitabu vyako huwa yanavutia na kuchekesha hata kabla mtu hajanunua kitabu chenyewe. Moja nimekisoma, Wahuni Wote Peponi. Kauli kama hii, kama hujaishi mitaani huwezi kujua maana yake nini. Hebu tufafanulie kidogo.
Mwanzoni kulikuwa kuna nafikiria jina. Nitaka kuita Sijari, sijui nini, lakini mwandishi Japhet Nyang'oro nilimtumia majina 6 pale. Imoja ilikuwa Sijari, sijui Asasikia la Mkuu, mambo mengi mengi. Wauni wote peponi. Akasema Wewe kwa nini umechagua jina la Wahuni Wote Peponi? Nataka tuanzie hapo. Nikamwambia kwa sababu humu ndani kuna muhuni na yeye anajinasibisha kwamba anasema ukweli tu, hajalishi wewe umeumia au hujaumia, madam amefikisha ujumbe wake. Akasema kwamba kwa kusema kwetu ukweli na hatuweki vinyongo, wauni wote pepo inatuhusu. Akatamka moja kwa moja, wauni wote peponi.
Kwa hivyo likapenya hapo.
Ya pete akasema ili jina complex sana, na kingine vile vile linavutia, mtu atataka ajue ilo pepo anaenda vipi muone. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe usifikirie mawazo ya dini, hii sio dini, ni fasihi tu. Kwa hiyo wewe tumia hilo jina unaloona linafaa. Kama kinalo wahuni wote peponi. Wengine wakataka niandike jalada lingine, nibadilishe jina, lakini kuna baadhi ya watu wakasema hapana. Wengi walitaka jina libaki hivyo hivyo, na mimi naona basi.
Mpaka saizi Mohamed umeshaandika vitabu vingapi?
17.
17.
Cha kwanza sikukupa kwa sababu kila unavyoandika unazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo unaona wapi ulipokosea. Kitabu kile kinahitaji marekebisho mengi, labda nitatoa miaka ya mbeleni. Ili kwa sababu siwezi kukiacha, ndio cha kwangu na kuna watu wanacho. Kwa hiyo 17. Cha kwanza ndio hicho kinatoa mali zangu zimeniangamiza. Cha pili nikaandika Wahuni Wote Peponi 2020. Alafu nikaja nikaandika pamoja vitabu viwili, Sikai na Kiranga Komo.
Hii kasi yako ya uandishi Mohamed, wengi wetu inatushangaza. Hata kwa sisi ambao huwa tunajaribu kuandika, maana mimi si mwandishi, mimi najaribu kuandika. Sisi ambao tunajaribu kuandika, tunapokuona kwamba ndani ya mwaka mmoja kuna vitabu 5 6 vimetoka, kwa tunasema oh, huyu kweli mwanaharakati. Anaweza je? Huna kazi nyingine?
Kazi ipo. Yaani kinachotokea mwanzoni nilikuwa naandika vitabu virefu sana. Nikaja nikagundua mtu kusoma vitabu vikubwa hivi kidogo anaona shida. Nikapunguza uwezo kitabu kutoka kurasa labda 200, 150 mpaka kurasa 60, 50. Mimi kitabu cha kurasa 50 naweza kaandika siku tatu tu. Kwa sababu matini yote nakuwa nayo. Yaani nishafanya utafiti wangu nakusudia, najua story inaanzia wapi na inaishia wapi. Kwa mfano Kikuku cha Dawa, hadithi siku nyingi ninayo, inayumba tu kichwani mwangu. Siku moja tu nilosema, tena mwezi uliopita. Sema hebu ngoja kwanza sije nikaumwa bure, naona kila siku nikifanya hiki hadithi imo tu imo tu. Nikaiandika siku tatu, nimeanza leo asubuhi, nimeamka saa 10 usiku nikaandika mpaka saa 1 asubuhi. Kurasa kama 20 hivi. Nikaacha. Siku ya pili asubuhi tena kurasa 20. Siku ya tatu nimaliza 10. Nikaacha kama wiki mbili, nikaanza kusoma tena ikiwa nje. Nimeichapa nimekuwa nje, nasoma nje moja moja moja. Narekebisha hapa mpaka napata kile ninachokitaka. Kwa hiyo si ngumu sana kwa sababu siandiki vitabu vikubwa. Kazi ninayo, lakini pia napenda kuandika. Mimi hata nikiwa kwenye daladala naandika kwa simu. Na program inaitwa Google Docs. Yenyewe ni live feed. Ukiandika tu hapo hapo ina save. Kwa hiyo na sikutaka kufuata tabia ya watu wengine. Mtu anasema kitabu kimoja mwaka mmoja au miezi 6. Mimi niliamini sitaki kwenda kaburini na maarifa yangu. Yawe umeyapenda au hujayapenda, tabaki hapa hapa. Kwa hiyo naandika tu, naandika tu.
Huna ukomo.
Na nimesema sasa hivi na miaka 38.
Na
Nikifika miaka 50 ndio nishafika vitabu 100. Kwa hiyo hii azima niliyoiweka, niliyoitamka, nataka nitimize, ndio maana nakimbia sana.
lengo la vitabu 100 ukiwa na umri wa miaka 50. Na umeanza ukienda ukiwa na umri gani?
Hapo kwenye uandishi. Mimi kimsingi nilikuwa naandika makala za kawaida katika Wikipedia ya Kiswahili. Nilianza kuandika mwaka 2007 mwezi Agosti. Tangu hapo nimekuwa naandika makala mbalimbali. Na nimeandika makala sio chini ya 15,000.
Unasema
Sio chini ya makala 15,000.
kuhusu nini?
Muziki, mambo ya jamii, filamu na kata zote za Tanzania unazoziona wewe hizi, kujua kata hii iko wapi, idadi ya watu, vinavyopatikana humo ndani ya kata, nimeandika mimi Wikipedia ya Kiswahili. Karibuni makala 8,000. Yaani makala zote, kata zote unazoziona za Tanzania, Wikipedia ya Kiswahili ukiona kata imeandikwa na mimi. 2008 nilifanya kazi hiyo.
Unafanya kazi kubwa sana sana.
Kwa hiyo
Inakuja swala kwamba husikiki ukitajwa sana katika miongoni mwa ambao ni waandishi zaidi ya sisi ambao tunakuona katika mitandao ya kijamii. Hupendi kuwa kati au nini kimetokezea na kusudia kuuliza sasa leo? Kwa nini imekuwa hivyo?
sasa unajua Mambo ya mitandao kama unavyosema. Mimi kwanza binafsi napenda sana habari, napenda sana kupasha watu vitu. Ile kupasha vitu nikajikuta naingia Wikipedia. Mwanzoni kwa kila nikitafuta kitu Google nakuta Wikipedia. Kwa nini nini? Nikawa nasoma soma, baadaye nikatafuta Tanzania nikaisoma. Kuangalia kushoto huku naona kuna lugha nyingine inaonyesha Kiswahili. Hilo lilinishtua sana. Nikafungua kusema kumbe kuna Kiswahili. Basi mimi itanikoma mimi hii. Nikaanza kuandika hapo, nikakutana na watu wengine wanaandika kabla yangu mimi walikuwepo. Mmoja anaitwa Kipala, huyu Mjerumani, mwingine anaitwa Oliver Stegen, Mjerumani. Baadaye alibadilisha jina anajiita Baba Tabita. Hapo ndio nakuta hao. Mwingine alikuwa anaitwa Ndesanjo Macha. Nafikiri unamfahamu wewe. Kwa hiyo Macha akanipa moyo, andika, jitahidi kuandika, usipate tabu. Yule Mjerumani Kipala akakaa na mimi karibu, akanifundisha mambo mengi. Kwa sababu niko tayari na kitako cha maarifa kuhusu web designing, haikuwa tabu kutambua zile lugha za alama za Wikipedia. Au wanaziita wiki markup language. Haikuwa kazi kubwa. Nikajikuta tu naandika na nimefanya mengi. Sasa nini kilichonipeleka kutoka kwa mwandishi wa makala kuja kwa mwandishi wa vitabu? Tayari nikawa na uzoefu mkubwa wa lugha, kwa hiyo haikuwa tabu sana. Kwa hiyo 2018 kilitokea kifo cha rafiki yangu anaitwa Juma. Huyu bwana tulikutana ukubwani Chanika huko. Yeye ni mzaliwa wa Vituka, Yombo Vituka, Masizi Camp. Mimi Kiwalani Kijiwe Samli. Hawa watoto huwa tunakutana mara kwa mara na tukizunguka. Mimi sikukutana naye udogoni, lakini mazungumzo yetu yakashabiana, ile damu ikawa kubwa sana. Nikajikuta nampenda sana, tumejua. Sasa kile kifo chake cha hafla kilinibomoa sana mtimani mwangu. Nikajisikia vibaya mno. Na alikuwa ananieleza mambo mengi ya siri yake. Sasa kwenye kuumia na dukuduku, nikaona hebu kwa nini nifanyeje mpaka hii dukuduku ishe? Nataka kumueleza yeye alichonieleza yule bwana. Lakini nitamuelezaje mtu? Ndio nikaanza kuandika sasa. Siku hiyo usiku tu saa 2 usiku nimeanza kuandika. Basi niliandika kuanzia saa 2 mpaka saa 8.
Usiku.
Naandika tu story. Ta, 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 ta. Naandika story yote. Mwanzo nilikuwa kama vile nasimulia mwenyewe nafsi ya kwanza. Baadaye nikaona hata ngoja nifanye kama riwaya. Ndio nikaanza kuifanya kama riwaya, nikabadilisha sasa nikifanya kama riwaya.
Kwa maana nyingine, ulianza kusimulia hadithi ambayo umesimuliwa na rafiki yako katika kumpa heshima na kumuenzi, ukataka hadithi yake idumu maishani.
Ndio. Ndio. Ndio imani zangu zimeniangamiza.
Wow. Asante. Tuje katika baadhi ya vitabu vyako ambavyo unaandika. Umetaja hapo kuhusu kikuku cha dawa. Kikuku cha dawa, Waswahili wana maana nyingi za neno kuku, lakini wana maana moja tu ya kikuku, au pengine sijui tunaambia wewe.
Ndio. Sawa.
Miongoni ambao nimeona comments au maoni ambayo yameandikwa na katika ukurasa wako wa Facebook, anakuambia kwamba hiki hasa ndo kitabu cha kwanza kuzungumza, hiki kikuku cha dawa hichi. Nataka tukizungumze kidogo kikuku cha dawa.
Kikuku cha dawa ni lugha ya fasihi tu. Nimemfumba mwanamke mdogo, binti anayefuata mambo makubwa kabla ya wakati wake. Ndio kusudio langu. Yule mhusika wangu anaitwa Mama Koko, ambaye mumewe ndo alichukuliwa na huyu binti anaitwa Mage. Anamwambia mume wangu, yani kwamba wewe huu hashirati wako ndio umekufikia hatua hiyo, basi mpaka ukashika vikuku vya dawa. Maana katika mambo ya sasa turudi Uswahilini sasa.
Naam, ndio Kiswahili ndio kwenyewe.
Kwenye uganga, masuala ya uganga. Hivi vikuku vidogo vidogo hivi nasema si havina dhambi, havina chochote. Wanasema ukifanyia dawa hii jambo lako ukinuia linafika kwa huyo mtu. Limfike baya, limfike zuri, whatever linafika. Wanasema vikuku vya dawa vizuri kwa dawa. Sio mikuku mikubwa hilo. Sasa mama anauliza, huyu kikuku cha dawa wewe kitakupeleka wapi? Mume anasema pamoja wewe unasema kikuku cha dawa, lakini mambo anayofanya huyo wewe na utu uzima wako hujafikia. Aise wewe umezidi sasa wewe. Hata kama unasema maneno lakini inakuwaje mambo kama haya? Kwa sasa ugomvi ukatokea pale, kesi ilivyokuja kugundulika, kwanza kwa miaka 15. Kwa hiyo wewe kisheria huyu umembaka, hata kama mlikubaliana kwa hiari. Pia inaonekana nyie washefa wenye pesa mnaotoa pesa kwa watu wadogo ndio mnaosababisha wasisome. Maana huyu anapata pesa katika umri mdogo, anapewa 500,000 hapa moja, 200,000, ananunuliwa simu kadi, anaja elimu huyu. Kwa hiyo anaonekana kama waharibifu.
Ndio kusudio langu, kuwasema wale wazee wanaoacha kulea familia zao. Afu alikuwa na tabia mbaya huyo mzee mwanasheria. Mkewe akitaka pesa anampa 50,000, yule binti anampa 500,000, laki, milioni, wala haoni tabu kutoa. Ila kuisaidia familia yake hata kusikia. Watu kama hao wapo, tumeishi nao, na Uswahilini nimeyaona, ndio maana nayazungumza.
Na hila hizi mada ambazo zinachokonoa hizi mada hizi za uhuni huu, za uchafu unaofanyika katika jamii na kadhalika, huoni ukakasi kuzitoa? Na kama wewe ndo mwandishi wake, hujihisi vibaya kwamba unazungumzia mambo ya ghaibu ya ndani, mambo ya ndani maana yake hayo unayazungumzia wakati mwingine, namna ambavyo pana mahusiano machafu baina ya mke waume za watu na wake za watu kwa mfano, au wanavyozungumzia kuhusu masala ya kwa mfano hayo unayotaja ya ubakaji na kadhalika. Wajionaje na?
Uzuri au ubaya wa mambo haya, useme usiseme, yapo, watu wanayaona. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tuyachukue tukayafanya kwenye mtindo wa burudani. Mtu anafurahi, anacheka, lakini ujumbe unafika. Mimi kusudio langu maandishi linafika. Kama nilivyosema awali, huwa napenda kuandika huku ukiwa unacheka. Yaani wewe unasoma, wewe mwenyewe unacheka mpaka basi. Lakini ujumbe hutokosa kuupata. Niliokusudia utaupata tu.
Naam, naam.
Kwa sababu wasiufichi, huwa wanauweka wazi kabisa.
Naam.
Jambo huwa wanauweka wazi kabisa.
Swala la mwisho kabisa, fasihi wako wewe Mohammed nini? Baada ya mazungumzo yote ambayo tumezungumza haya, nini maana fasihi kwako?
Fasihi ni burudani. Vile vile kuelimisha jamii. Kwa mimi fasihi naona kama ni chombo ninachokitumia, chombo kizuri cha kufikisha kile ninachokusudia kufikisha kwa watu. Na ndio maana mimi sijali aidha kitabu kimeuzwa au hakijauzwa. Naamini nikitoa vitabu vingi hivi, historia inawaandika wale waliofanya tofauti. Ukiwa hujafanya tofauti hamna atakaye kujali. Kwa hiyo siku moja watasema kuna kichaa mmoja alikuwa anaandika vitabu huyo, hata visiponunuliwa vipo kabatini mwake, lakini vipo na maktaba ya taifa vipo, na kwenye mitandao ambao wanauza vipo. Ndio kusudio langu.
Mashallah. Nikushukuru sana sana kabisa ndugu yangu, na nizidi kukutakia kheri. Naamini kwamba lengo lako la vitabu 100 ndani ya miaka 50 ni miaka 12 ijayo utalifikisha Mungu akipenda.
Amin inshallah.
Naam, basi huyo ni Mohammed Lupinga, MuddyB Mwanaharakati, mwandishi wa kazi nyingi sana kabisa za fasihi ya Kiswahili upande wa riwaya na tamthilia ambazo kwa hakika zinasisimua unapozisoma zikitumia Kiswahili kama nilivyosema cha kawaida cha mitaani, kwa hakika si cha fasihi sana ambavyo labda ungeweza kusema, lakini cha mitaani hasa, na ambacho kwa hakika kinazungumzwa kila siku na watu, na pengine bila shaka wasomaji wake ndio miongoni mwa sababu za kumpendea kazi zake. Basi kama nilivyokuambia, kama una nafasi ya kusoma vitabu vyake, tafadhali vitafute uweze kujichotea pia visa na mikasa katika mitaa yetu ya Uswahilini. Naam, hapa ndio mwisho leo kwenye GG Podcast, Gumzo la Hadithi. Maisha ni Hadithi. Naitwa Mohammed Ghassani, na kwa heri hadi mara nyingine.